Majina ni John Arai kutoka hapa sehemu ya Amoni. Sasa kwa hii maji imeathiri watu wengi sana hapa. Hii maji imebeba mimea kama mboga, imebeba mahindi, mtama. Sasa simeona sasa hii. Hata juzi alibeba watu wawili hapa. Sasa hii maji imeleta tatizo mingi sana hapa. Side ya Akiriamasit hapa. Nyumba na nyumba maji ilibeba. Hata kuna mzee sisi juzi tulishika huko chini, alibeba nyumba na mzee. Bahati mzuri watu wakaokoa mzee, alikuwa mama hivi. Lakini mbuzi, kuku na mang'ombe zake ilienda. Watu likimbilia kwanza kuokoa maisha ya mama kwanza. Kwa serikali hata tulijaribu kutetea kwa assistant chief. Assistant chief akakuja tu, akarudi. Akasema ati sijui mambo. Unajua saa hii mambo ya hawa viongozi wanapenda kudanganya tu watu.
Tumepitia changamoto nyingi sana kwa sababu tumeangusha manyumba zote na maji. Juzi maji zilikuja ikaangusha nyumba zote, maji ziliingia kwa nyumba na mimi kama mlema sina pahali pa kulala. Nyumba imeanguka, imeenda na maji. Sijajua sasa itakuwaje. Hata county government haitaki, county government haitaki kuelewa sisi wenye tunateseka vile tunateseka hapa. Sasa hivi mimi nalala kwa shule. Bila, kama hakuna shule hapa tungefanya aje?
Inaenda kufunguliwa.
Na shule inaenda kufungulia. Sisi kama wananchi ya hapa Amoni, Akiriamasit hapa, tunateseka sana. Tunaomba serikali kuja isaidie sisi. Changamoto tena kwa shule, choo, maji pia ilikuwa limejaa kwa choo. Hakuna vile watoto wanaingia kwa choo. Maji imejaa, inatakana tena serikali isaidie, kuja isaidie hata kwa shule.
Naitwa Pekole Tiango Washington, mkaaji wa Akiriamasit hapa Teso North Sub County. Hapa tumeathirika sana na hii maneno ya floods. Mara kwa mara tumejaribu kushawishi serikali kuja tusaidie na Red Cross, hawaji. Hapa kulikuwako na mboga ya kutosha ambayo ilikuwa ina supply mpaka Nairobi, mpaka Mombasa. Yote imeenda, maragu imeenda, mahindi imeenda. Watu hawalali kwa manyumba, watu wamehama kwa manyumba, wanalala kwa majirani kwa sababu the houses are waterlogged. Alafu hata kwa shule hapa, kama watoto wangekuwako, hawangekuwa mahali pa kukaa, maji iliingia mpaka kwa madarasa. Kwa hivyo, we are appealing to the government to come and save the situation because watu hawana chakula, watu hawana chochote. Upande ule ni mpaka yetu na Uganda. Na hii River Malaba, it has affected this side. On the other side kuna River Malakisi. Huko naye imeathirika kabisa. Kwanza it has made a record. Mahali ilikuwa haipiti maji, juzi zilipita. Watu wengine wakakuja mpaka wakalala kwa madarasa because the floors were waterlogged. Permanent solution, tuweka dikes vile nilikuwa nimesema mbeleni. Mpaka na leo no dikes have been put to control these floods. The county government has not responded. I don't know whether we are living in Kenya or we are living where? In a different world. Because hata governor mwenyewe angekuja hapa kushuhudia vile watu wake wanateseka na kuathirika. But no government official has come here.